Ama kweli kifo hakiepukiki, na wapo waliojaribu kuepuka lakini bado kiliwakumba tu. Na leo tumwangazie bwana mmoja alijaribu kukiepuka kifo lakini bado kilimkumba tu. Mgiriki huyu alikuwa anaogopa sana kifo na alitabiriwa na mtabiri kwamba atakufa baada ya kudondokewa na kitu kichwani. Tokea hapo alikuwa hakai tena sehemu ambazo zina vitu vinavyoweza kumdondokea. Akawa hakai kwenye nyumba, wala alikuwa hakai chini ya mti. Analala sehemu za uwazi kabisa. Kuna siku akiwa amekaa sehemu juu ya jiwe, na sehemu hiyo ilikuwa wazi kabisa, akiamini yupo salama. Ghafla ndege aina ya tai alipita juu yake akiwa na kobe, na kwa bahati mbaya kobe akamponyoka na kumgonga Aeschylus kichwani kwenye upala na gamba lake gumu. Kisha Aeschylus ndo kawa mwisho wake, akafa kama alivyotabiriwa ya kwamba atadondokewa na kitu kizito kichwani. Pia Aeschylus alikuwa ni mwandishi nguli wa tamthilia zinazohusu majanga, na yeye alikufa kwa janga, hivyo anajulikana kama baba wa majanga katika history. Kama unafuatilia vyema chaneli hii ya Misemo na Tafiti, weka komenti yako, na pia kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya kusubscribe.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.